Mimi nawaomba Wakenya, tafadhali,
Hoya guys, William Ruto ameanza kuwa na wasiwasi na ameanza kubeg Wakenya kwamba tafadhali hii mambo ya one term slogan hii tupunguze, juu William Ruto asha realize hii kitu inaenda kumletea njaa kubwa zaidi. Wakiimba tu one term to 2027, then kwa ballot pia mtu anaenda kijua ni one term, then anaamua kuvote against President William Ruto. So William Ruto ameanza kuomba Wakenya kwamba wajaribu ku reduce hii story ya one term, especially kwa mikutano kubwa kubwa ambazo pia nchi tofauti tofauti zinaangalia Kenya. So now, kabla tuendelee and show my like video, anasema thanks kwa hiyo like yako. Sikiza William Ruto kwanza.
Mimi nawaomba Wakenya, tafadhali tusichome mechi, tuhakikishe ya kwamba tuko na taratibu kufuatana na sheria ya CAF, na nimeambia kaunti ya Nairobi na wizara ya michezo waweke fan bases. Tutaweka cameras, tutaweka mahali wananchi katika city sehemu tofauti tofauti, ili wale ambao hawawezi kufika Kasarani kwa sababu hakuna nafasi, pia wapate nafasi ya kuona mechi hiyo in different parts of the city and country. Kwa hivyo, I want to tell all fans, the people of Kenya, you have done a tremendous job supporting and cheering Harambee Stars. But we have to do it within the parameters of what is allowed by CAF. And therefore, I'm asking everybody to be restrained. Those who can make it to Kasarani because they have tickets, they must also be orderly. And those who cannot make it to Kasarani, we are going to make it possible for you to watch from other parts of the city so that we do not spoil the chances for Harambee Stars and for our country. Kwa mara ya kwanza, Kenya ina host CHAN, a historic event, na tuta host AFCON tena 2027 kwa sababu we have decided as a nation that we are upping our game and we are making sure Kenya plays in the right league of nations that are sporting nations. Mnataka mjue ni sababu gani nimeamua nifanye hii kazi hata ikiwa ni ngumu? Najua wale walinitangulia pengine wanaweza kuwa na sababu, pengine wanaweza kuwa na excuse ya kukosa kufanya. Mimi sina. I have no excuse ya kukosa kufanya hii kazi. Pengine mwingine anaweza kusema pengine hawakuwa na experience ya kutosha. Mimi nimechaguliwa mbunge mara tatu. Mimi nimekuwa naibu ya rais miaka 10. Mimi niko na excuse kweli ya experience? Si mimi niko na experience ya kutosha? Sasa mimi nataka niwaulize, ningekosaje kufanya hii kazi ya kubadilisha Kenya? Na mimi niko na experience ya kutosha, mimi niko na elimu ya kutosha, mimi niko na umri ya kutosha. Simuache nifanye hii kazi, Kenya hii ibadilike. That is my reason. Ama namna gani, my friends? Watu wengi wanajaribu kuniambia, "Oh, unajua sasa wewe umefanya hii maneno yote ngumu hii ya housing sijui nini, ungengojea mpaka second term sijui ufanye nini." Mimi sina nafasi ya kuchelewesha watu. Ile inaweza kufanyika saa hii tufanye. Kwani kazi itaisha? Si kama kazi itabakia, si tutafanya hiyo second term? Lakini ile iko ya first term, si tumalizane nayo ndio kazi iishe, Kenya isonge mbele. Ama namna gani, watu wa Kisii? Si namna hiyo? So I have no reason, good people. I have no excuse. That is why I have taken up the responsibility to transform our nation. However difficult it is, the person that is here now, by God's grace and by your votes, is me, and I must do it. Na hii kazi lazima nifanye. Wale vijana ambao walimaliza form 4 na hawana kosi yeyote wamefanya, either umemaliza form 4 ama ulimaliza form 2 ama hata ulifika standard 8 ukakwama, pia lazima tukutafutie nafasi, si ndio?
Kwa sababu ni watoto wetu, ama namna gani jameni? Si ni watoto wetu? So sikizeni tena, we have another program ambaye tumepanga inaendelea saa hizi nikiongea na nyinyi. Tena urudi hapo kwa *254# ujiandikishe. Hiyo program tunatafuta vijana 90,000, 90,000, vijana 60 kutoka kila ward, ili tuwapatie training for one year paid for by the government of Kenya. Hautalipa chochote, na mbali ya kukosa kulipa chochote, pia tutakupatia 6,000 kila mwezi ya kwenda nyumbani na kurudi, kulipa nini hapo, kuhangaika hapo kidogo kidogo, lakini uwe unafanyiwa training. We must have a deliberate plan ya kushughulikia hawa vijana wetu, wasikuje wakapotoshwa na wanasiasa ambao hawana mpango. Ndio unasikia hawa watu wengine wanasema, "Oh, Gen Z, Gen Z ndio watu watatu." Na unajua hawasemi Gen Z ati wachaguliwe, wanasema hapana, Gen Z waende wawachungie kura ili wao wachaguliwe. Utaweza kuchagua mtu mwenye hana mpango, hana plan, hana agenda, alafu apeleke dunia yetu ya Kenya wapi? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Program ya tatu ambayo tumeweka laini vizuri ni mambo ya labor mobility. Tuko na nafasi nyingi ya kazi. Kuna watu wengi, kampuni nyingi wanatafuta wafanyikazi kutoka Kenya, na wanatafuta na wafanyikazi kutoka Kenya kwa sababu ya mambo mawili ya muhimu. Number one, Kiingereza yetu ni mzuri, na number two, watu wa Kenya ni watu wa bidii. Minimum supervision, mtu anafanya kazi, hakuna kusumbuka na yeye. So we have the best human resource. Na sababu hiyo we have signed bilateral labor agreements na nchi nyingi. Tumelainisha ile program ambayo ilikuwa inasumbua wananchi. Tulikuwa na watu wengi matapeli, wanachukua pesa ya watu wanakula, wanapeleka watoto wetu kule ng'ambo. Mtu anaambiwa unaenda kufanya kazi, kumbe huko anaenda kuwa slave, huko anapelekwa anafanyiwa sexual abuse na mambo mengine. Hawa wakora wote tumewafukuza. Hizo kampuni ambazo zilikuwa zinafanya labor mobility, almost 1,000 of them tumeondoa leseni zao, na tuko sasa na mpango ya sawasawa. Tumesign bilateral labor agreements with many countries. Tumelainisha mambo ya agencies ambazo zinatusaidia kupeleka wanafunzi wetu. Sasa tuko na orodha kamili, a proper database. Kila kijana ambaye anaondoka Kenya kwenda kufanya kazi ng'ambo, tunajua anaenda kufanya kazi gani, tunajua mshahara yake ni pesa ngapi, tunajua hiyo kampuni iko wapi, na tunajua akipata matatizo tutampata namna gani tumsaidie. So for the last 2 years, nataka mnisikize vizuri, kwa sababu unajua watu wako na propaganda nyingi na story na hadithi ya bure na hekaya za Abunuwasi. In the last 2 years, vijana 430,000 wameenda kazini in different parts of the world. 430,000 people from Kenya have been placed in different jobs in different parts of the world. Na ajabu ni kwamba county number one kwa wale wanapeleka watu kufanya hiyo kazi nje ni kaunti ya Kisii, inafuata na kaunti ya Kakamega, inafuata na kaunti ya Kiambu. Kaunti yangu ya Uasin Gishu sijui ni namba 10. Eh? Na mimi ndio mwenye kukoroga hii maneno, lakini nyinyi mnasomanga barua bado ikiwa kwa bahasha, mko mbele sana, si ndio? Nafikiri kwa sababu shamba yenu imekuwa kidogo, ndio mnajipanga mapema mapema. Saa hizi tukiongea hapa, tuko na pesa ya kusaidia vijana 100,000, 100,000. Kila kijana tunataka tumpatie shilingi 50,000. Vijana 70 kutoka every ward in the Republic of Kenya. Vijana 70, na tutafuatilia mpaka ward, vijana 70 kwa kila ward kwa Republic of Kenya. Tunataka tuwapatie 50,000 wale wako na biashara ndogo ili wainue biashara yao. Na hiyo ni kazi inaendelea saa hizi. Wacha nikwambie how you register. Vijana muko? How to register. *254#. Uende kwa mahali imeandikwa nyota. Hapo ndani